Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanasiasa maarufu kutoka nchini Tanzania Godbless EJ Lema. Unafahamu Godbless EJ Lema alikamatwa siku ya hapo juzi na jeshi la polisi, lakini siku ya leo hatimaye Godbless EJ Lema pamoja na viongozi watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameachiwa huru na jeshi la polisi. Hatimaye Godbless Lema ametweet katika mtandao wa Twitter, yani amechapisha katika mtandao wa Twitter kwa kuandika ujumbe mzito kama ufuatao, na nukuu: kukata tamaa katika kutafuta wema wa watu ni dhambi mbaya sana katika maisha ya binadamu. Kutafuta wema na haki inapaswa kuwa kusudi la kila mmoja katika maisha. Matatizo mengi duniani yanasababishwa na watu wema kukaa kimya wakati uovu unashamiri. Mateso kwa ajili ya haki ni faraja kubwa sana moyoni. Hata wanaofikiri sisi ni maadui zao wanapaswa kujua kuwa sisi ni marafiki zao na jitihada zetu ni kwa ajili ya watoto wao na wajukuu zao pia. Toka nje kwa dhamana, tuko nje kwa dhamana. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwanasiasa huyo mkongwe kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless EJ Lema. Godbless EJ Lema anasema kwamba wapo uraiani kwa sababu ya dhamana, wametolewa kwa dhamana. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Godbless EJ Lema. Kama ilivyo ada yetu, nitapitia maoni kadhaa nione hapa watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema. Wengi wanamuita nabii. Pasi na kupoteza muda, moja kwa moja naingia katika sehemu ya comment section hapa. Naona jumbe ni nyingi kweli kweli. Wa kwanza naitwa Sativa anasema pole sana, lakini David anasema tatizo ni maisha yamekuwa magumu sana, raia wanaona wakae kimya haimaanishi ni vizuri. Lakini Godbless Fonga anasema pole sana kaka, umebeba matumaini ya wengi. Lakini Tajiri Abbas anasema pole sana wakuu, hakika kusudi la Mungu lipo juu yenu. Afisa anasema kukaa kimya ni kushirikiana na madhalimu. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, ningependa kuishia hapa kwa maoni haya ambayo nimeyasoma. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha ujumbe wako ili niweze kusoma nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho Godbless EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Tuone wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Bye bye, see you next time.